Mimi ni Charles Lokori Trim. Huwa tunalindanga hiyo shule ya Tumaini. Sasa leo tumeamka tu masaa ya asubuhi. Kuna watu walikuwa kijiji, wasee kama watatu hivi wako kijiji. Sasa tukasema wacha tuende tuwaangalie, tuwajulie hali vile wamelala. Sasa tukatoka tu kabla hata hatujatoka kwa nini? Kabla hatujatoka, tukifika tu tukiwa uwanja nini ya shule ya Tumaini. Kabla tupige kona kidogo, kumbe maadui walikuwa hapo ndani wametuwekea nini ambush hapo ndani ya mahindi. Sasa hapo ndo walitupigia. Wakatupiga basi ingine sasa katusanyia chini. Sasa hata mimi nimejaribu kupiga kuwarudishia risasi nikiwa nimelaliwa na yule mwenzangu. Sasa nikapiga nikapiga tukijifuruta tu kwa chini tu. Tukijifuruta tayari nimeumia, ule ameumia. Kapiga sasa ndio tukasikia wamenyamazia yao. Sasa tukajifuruta tukafika mahali tukaingia kwa kichaka. Mwenzangu akaniambia yeye hawezani kunini. Ameweseka hawezani kujifuruta tena. Nikamwambia ingie ndani ya hiyo miti, wacha mimi nifurute polepole hivi nitokee na shule nipate, kwa sababu kuna wafundi walikuwa wanajenga. Nikamwambia sasa wacha mimi niingie huko niwaeleze mafundi kama vile wanaweza tusaidia, kwa sababu wapige simu juu hata masimu zimebaki mahali tumegongewa. Sasa kufika shule father akapigiwa nini simu. Na nikaambia wapigie meja huko Olmoran simu kwa sababu ndio tulikuwa na namba yake. Mimi naye nikaekwa kwa pikipiki, wakaniambia wewe ingia kwa pikipiki, endanga mbele hospitali, wacha tushughulikie huyu mwingine vile tutamtoa hapo. Mimi nilipata jeraha hapa tu mguu. Mwenzangu alipata jeraha hapa kwa mkono, kwa tumbo na kwa mguu. Walikuwa wanne. Walikuwa wanne. Wote walikuwa na bunduki. Sasa wametupiga hiyo basi, hiyo bunduki zote ndio wametupiga, na walikuwa wametuacha mpaka tukakaribia sana. Tunashindwa nini wanataka? Kwa sababu si ati tuko na chochote, si tuko na ng'ombe, si ati tulikuwa tumebishana nao. Si ilikuwa tu ni kuangalia watu, kujulia watu hali ndani ya kijiji kwa sababu tumelala shule. Tukasema wacha tuamkia tujulia watu hali kwa kijiji wenye walala kijiji, kwa sababu si watu wote wamerudi kijiji. Bado kijiji kuna uoga, watu hawajarudi wote. Sasa ni wasee watatu tu ndio huwa wanakaa kijiji. Sasa serikali iweze tu kufanya kazi mzuri kwa hao watu. Iwache kusema ati sijui kuwapeleka namna gani. Serikali tu iamke ifanye kazi ndio watu wapate amani. Kwa sababu bila kazi hakuna amani itapatikana. Sasa operation hapo sijajua hiyo operation kwa sababu tuko tu, si tuko tu, tuko hata tukiwa huko msituni, si tuko msituni tu pale, lakini hakuna chochote tunaambiwa.
My name is Dr. Felix Masongo, medical officer in the emergency department. We received two gentlemen from Olmoran who are police reservists. They were involved in a shootout. They were evacuated and brought to us for stabilization. One of them had sustained an injury to the pelvis with an exit through the abdomen. He was in a critical state, but at the moment we've managed to stabilize him and is currently undergoing surgical exploration. The other gentleman had sustained a bullet injury through the right knee and is currently recuperating with us. We have already assessed him and we are admitting him for further observation and orthopedics evaluation. So currently he's out of danger.